Ni matumaini yangu umzima afya mtazamaji wa MCL Digital. Karibu katika kipindi cha MCL Magazetini. Kama ilivyo ada, tunafanya uchambuzi wa magazeti matatu ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Kukuletea kipindi hiki, jina langu ni Alex Malanga. Pamoja nami studioni ni Elias Msuya. Bwana Elias, karibu studio.
Asante sana.
Tuambie leo katika magazeti haya matatu, msomaji umemwandalia nini, tukianza na gazeti la Mwananchi?
Nashukuru sana. Habari iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Mwananchi ni kuhusu kauli za rais aliyesema kwamba nchi iko vizuri na kuwataka Watanzania watembee kifua mbele. Habari nyingine inayofuatana na hiyo inahusu rais huyo huyo John Magufuli kupokea ndege ya Bombardier iliyotokea Canada baada ya muda mrefu wa kusubiriwa. Pata gazeti la Mwananchi usome kwa undani habari hizo, zinaelezea kwa undani. Tunayo pia habari kuhusu bunge la bajeti ambalo linafunguliwa leo na mambo mbalimbali yatajadiliwa. Gazeti la Mwananchi limefanya uchambuzi wa kina kuhusu bunge hilo la bajeti. Vile vile tunayo habari kuhusu waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo makazi William Lukuvi amepiga marufuku uuzaji wa ardhi katika mji wa Dodoma. Pata gazeti la Mwananchi upate uone jinsi katazo hilo linamhusu nani. Vile vile tunalo gazeti la The Citizen ambapo habari iliyopewa kipaumbele inahusu bunge la bajeti ambalo linafunguliwa leo. Pata uchambuzi wa kina uone ni vipaumbele gani ambavyo vitajadiliwa katika bunge hili. Vile vile tunayo habari pia kuhusu ndege iliyopokelewa jana pale katika uwanja wa ndege ya jijini Dar es Salaam. Pata gazeti pia huone jinsi habari hiyo ilivyochambuliwa. Tunayo habari pia ya kifo cha aliyekuwa mke wa rais wa kwanza mweusi nchini Afrika Kusini, Winnie Mandela. Pata gazeti la The Citizen lina uchambuzi wa kina kuhusu maisha ya mwanasiasa huyo mkongwe. Katika gazeti la Mwanaspoti tunayo habari kuhusu mechi ya Simba na Njombe Mji, na itakumbukwa kuwa Simba sasa inalingana pointi na Yanga, kwa hiyo inacheza mechi hiyo kwa makini ili kuhakikisha kwamba haipitwi tena pointi zake. Pata gazeti la Mwanaspoti upate uchambuzi wa kina kuhusu habari hiyo. Vile vile tunao uchambuzi kuhusu kipigo alichokipata Yanga dhidi ya Singida United. Gazeti la Mwanaspoti litaeleza kile ambacho limeona kuwa sababu za Yanga kufungwa. Kwa upande wa habari za kimataifa katika gazeti la Mwanaspoti, klabu bingwa ya Ulaya inaendelea na sasa iko katika robo finali inayokutanisha timu za Juventus na Real Madrid. Vile vile kutakuwa na mechi kati ya Sevilla na Bayern Munich. Pata gazeti la Mwanaspoti lina uchambuzi wa kina kuhusu mechi hizo.
Naam, nikushukuru sana kwa muda wako Bwana Msuya.
Asante.
Kufikia hapo MCL Magazetini hana la ziada kwa leo. Kwa taarifa hizi na nyingine nyingi, usikose kujipatia nakala za magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Lakini pia tembelea mitandao ya kijamii na tovuti za magazeti hayo ili uweze kupata undani wa habari hizo na nyingine nyingi zinazojiri ndani na nje ya Tanzania. Langu jina ni Alex Malanga. Asanteni na asubuhi njema.